Kuongezeka kwa bajeti SUZA kufanya kazi kwa ufanisi katika vyuo vikuu vyetu. Mheshimiwa, ukiangalia Mheshimiwa, 2020-2021 kwa ripoti ya kamati hii walikuwa wakipatiwa kati ya mishahara au maslahi ya hawa walimu wetu kati ya 1,132,000 hadi 3,827,000 malipo ya hawa walimu wetu kutegemea ngazi mbalimbali. Mimi niseme ni jambo zuri sana kuwalipa hawa walimu wetu maslahi yao, kwa sababu malalamiko makubwa hawa walimu wetu ni watu muhimu sana katika kufundisha watoto wetu wanafunzi. Bila wao hata sisi tusingekuwa hapa leo hii, lakini wao wakifanya kazi nzuri kuwafundisha wanafunzi wetu, na mimi tutatoa viongozi wengi, madaktari wengi, walimu wengi na mambo mengi, na nchi itaweza kuendelea kwa sababu ya walimu wetu. Sasa mimi naomba kwa awamu hii ya 8, kwanza naipongeza kwa mishahara yao hii, lakini bado maslahi yao hayajakaa vizuri, yaongezeke hapa, kwa sababu ukiangalia mheshimiwa, mimi nitoe ushauri, ukiangalia walimu na madaktari wana hali ngumu. Tuseme ukweli, mtu akishakusoma Urusi miaka 7 miaka 8 mfano kwa madaktari, anakuja hapa mshahara mdogo, hata kufanya kazi hapa Mnazi Mmoja inamshinda, anakwenda sehemu nyingine kwenye private sector kwenda kuajiriwa, wakati serikali imemsomesha. Lakini tukiwa hawa watu kama hawa walimu na madaktari, tunakopesha nyumba moja, tunakopesha gari moja, nafikiri wao pia watarizika, watafanya kazi kwenye hali nzuri. Kwa hiyo ushauri wangu tuangalie sana, kama serikali sasa hivi imeangalia mishahara yao kuongezeka kwa ngazi tofauti, lakini pia niombe pia wakopeshwe pia nyumba hizo zilizojengwa na shirika la nyumba, basi wakopeshwe walimu na madaktari hawa ili waweze kujisikia na wao wanakaa kwenye makazi mazuri, waweze kufundisha, kwa sababu kazi yao ni kubwa sana kufundisha hawa wanafunzi wetu. Walimu ni kitu muhimu, na ukiangalia mheshimiwa, elimu kuipata sio kazi ndogo. Kuna watoto wengine hali zao ni maskini, hali zao ni ngumu, kama hawajasomeshwa hapa Zanzibar hawezi kusoma sehemu nyingine, lazima wapate elimu yao hapa hapa. Ukiangalia elimu hii ukienda nchi za nje ni pesa nyingi sana kulipia katika vyuo vingine. Mheshimiwa, nije kwenye swala jingine hili, maoni ya kamati, Chuo Kikuu Taifa SUZA hasa Pemba, swala la uzio. Mheshimiwa, kamati limeagiza ili uzio upatikane, kwa sababu uzio ni usalama wa kila kitu, na ukiangalia uzio unaweza kufanya hata uhalifu na mambo mengine yasifanyike kwa sababu ya uzio, hata wale wanafunzi kusoma vizuri katika heshima na mambo yanatakiwa. Lakini kwa mujibu wa majibu ya wizara, kuangalia utulivu na nini, wametenga kwa ajili ya uzio huu, wametenga karibu milioni 32. Hilo jambo zuri, jambo nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri, jambo hili limelijibu vizuri kwa kamati limeagiza, lakini na nyinyi pia mmetenga hizo milioni 30 kwa gharama ya hiyo Benjamin chuo hicho. Kwa hivyo mimi nishukuru sana kwa majibu ya kamati, majibu yake, na nilisema mwanzo ripoti hii imekwenda vizuri na majibu ya kamati na wizara imejibu vizuri sana, tumeona kuna improvement kubwa sana. Mheshimiwa, nje kwenye ukurasa wa 5 wa ripoti hii, ushauri wa kamati SUZA Chuo Kikuu cha Taifa kwa walimu au wakufunzi hawa walimu wenye uwezo na sifa hasa katika sayansi. Kama nilivyosema mheshimiwa, wanafunzi walimu wanasomesha sayansi tunao kidogo sana, na hawa walimu wanasomesha sayansi ndio madaktari tunawataka sisi. Kwa hivyo lazima hapa tujipange vizuri kusomesha hawa walimu watoto wetu kwenye upande wa sayansi, kwa sababu hapa wanatokea madaktari wengi na wataweza kutusaidia hata wengine hapa hapa. Kwa hivyo niseme tu skuli ya Benjamin Mkapa hii tawi la SUZA Pemba, lakini kwa majibu mazuri kuhusu imejipanga vizuri kutafuta hawa wafanyakazi watano kati ya 7 tayari washachukuliwa na kuajiriwa, na lakini ukiangalia ripoti ya kamati kuna vifaa vingi vimenunuliwa na kuweza kufanyia kazi, hasa mambo ya makompyuta kwenye upande wa TEHAMA. Hilo jambo la kushukuru sana, kwa sababu hii sayansi, katika mambo ya sayansi lazima kuwe na vitu kama hivi, kompyuta na TEHAMA, kwa sababu kusoma mambo ya sasa hivi na yaliokuwa nje, bila mambo haya vifaa hivi kwa kweli itakuwa tunarudi nyuma sana. Lakini pongezi sana serikali yangu kwa juhudi kubwa sana ya kununua vifaa hivi na kuendelea. Lakini mheshimiwa, pia nije kwenye Chuo Kikuu cha Taifa SUZA hicho, ujenzi wa uzio hichi chuo cha afya Mbweni. Tukiangalia eneo la Mbweni ni Protection area ni area moja hali sana au gharama yake ni kubwa sana. Hasa bila kuwa na uzio hapa pia eneo hili la Mbweni halina uzio, unaweza kuja kuwa na uvamizi au kuwa jambo lote kama alivyosema mwanzo. Uzio ni kitu muhimu sana. Wanaweza wananchi wakachukua eneo wakajenga, na sisi tukataka eneo baadaye kuongeza ile eneo la chuo. Kwa hivyo lazima uzio tuweke tayari. Ardhi inakuwa ndogo siku hadi siku, lakini hasa katika eneo hili nimesema la Mbweni ni eneo muhimu sana, na chuo cha sayansi kipo hapa cha kutoa hii masuala ya tiba na nini kujifunza. Kwa hivyo lazima tujikite sana kwenye uzio, kwa sababu sasa tunaona ardhi ni mali, mali, mali. Mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya ardhi, kesi za ardhi ziko nyingi.